Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwezesha kuhudhuria katika swala hii ya alfajiri tukiwa na afya, hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na kisha kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada tuliyokuwa nayo ziyaratun ahlul khair, kuwatembelea watu wa kheri na kukaa nao na pia kuwapenda watu wa kheri, na pia kuchagua muda wa kuwatembelea watu hao na kutafuta dua kutoka kwa watu hao wa kheri, kama tulivyozungumza katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinazotueleza katika maelezo hayo, na tukaona hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tunaiangalia hadithi iliyotoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Jibril alayhi salatu wassalam, alipata Mtume kumwambia mwalimu wake na kipenzi chake Jibril alayhi salatu wassalam. Na huyu ni mwalimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia nyakati kama hizi tulikuwa sana tuzungumze qissatul Mi'raj, Isra wal Mi'raj, lakini kwa udhuru naona mashekhe hawakuweza kuzungumza katika msikiti huu. Tungezungumza kisa cha Isra wal Mi'raj, tungeona uzuri namna Jibril alivyokuwa ni mwalimu mzuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Jibril alikuwa ni kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume akamuuliza mwalimu wake na kipenzi chake Jibril, ma yamna'aka an tazurana akthara mimma tazurana. Anamuuliza jamaa yake, kipenzi chake na mwalimu wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kipi kilichokusibu ya Jibril? Sasa hivi hunitembelei, hututembelei kama ulivyokuwa ukitutembelea. Hadithi hii inatuonyesha vema namna Jibril alayhi salatu wassalam alivyokuwa akimtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake hawa wote ni watukufu. Jibril anamtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanazalat, ikateremka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma natanazzalu illa biamri rabbika, akamwambia kwa kupitia aya ya Mwenyezi Mungu, Kwa yeyote isipokuwa mpaka kupewe amri na Mola wako. Kwa ya Rasulullah, sikuweza kukutembelea kwa sababu sikupewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wanafanya yale walioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila walichoamrishwa na Mungu wanakifanya, na watu wema wako hivyo. Unapotaka kufanya jambo, angalia hili na ulifanya ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni amri ya Mwenyezi Mungu na mtume, uifanye. Lakini unapotaka kufanya jambo, kuna katazo la Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, usifanye. Hao ni watu wema katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana, hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hatuteremki isipokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Anayajua yaliyoko mbele yetu na yaliyoko nyuma yetu, wama baina dhalika, na yaliyoko katikati yetu. Kwa Mwenyezi Mungu ndiye anafahamu. Hiyo ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Fiqhul ahadith, katika hadithi hii mahabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ya mtume kwa malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Wote ni watu wema, hawa walikuwa wanatembeleana. Liannahu yahmilu ma'ahu khabaru sabah, alikuwa anabeba habari za mbinguni malaika Jibril kwa wahi kumpelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya pili, istihbab. Hadithi hii inatuhimiza na inatupendekeza ziyaratul ikhwa fillah, kuwatembelea ndugu katika Uislamu, kuwatembelea ndugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa da'watuhum liziyarati, na pia kuwataka wawe wanakutembelea. Unaweza ukamuuliza, mbona siku hizi hunitembelei? Au njoo unitembelee, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Jibril alayhi salatu wassalam. Na katika nukta ya mwisho, almalaika inatuonyesha kwamba malaika hawezi kufanya jambo lolote, hawezi kumteremkia mtu illa biamri llah, isipokuwa mpaka pewe amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia katika hii hadithi talabu sadiq, unaweza ukamtafuta rafiki kwa kumweleza yale unayoyataka ya kheri. Ndugu yangu, vipi siku hizi hunitembelei kwa wingi kama ulivyokuwa ukinitembelea? Au ulikuwa na shughuli au ulikuwa na jambo lililokusababisha usinitembelee? Unapomuuliza kilma kama hicho, bila shaka kama alikuwa ameghafilika, Mwenye kukutembelea. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tusahibu illa mu'mina, usifanye urafiki na mtu isipokuwa awe Muislamu, awe mtu mwenye imani, ndio mfanye kuwa ni rafiki yako. Wala yaakulu ta'amaka illa taqi, na asile chakula chako isipokuwa awe ni mcha Mungu. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba hadithi hii inakufundisha uchoyo wa Muislamu, isipokuwa kichwa cha habari kama tulivyokizungumza, kuwatembelea watu wa kheri na kukaa nao watu wa kheri, unapata faida iliyokuwa ni kubwa. Kwa hata chakula chako uwe ni mwenye kuwakaribisha watu wa kheri. Ila hapa hakuna katazo ya kwamba kama mtu sio Muislamu simpe chakula. Hapana, sio makusudio ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu ni mtu mkarimu. Katika hadithi hii nahyu inatukataza kunako kufanya urafiki na makufari, ukawafanya kuwa ndio marafiki wako wa ndani kuliko Waislamu, ukamfanya rafiki yako wa ndani mtu asiyomjua Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamfanya kuwa ndio rafiki yako. Ni katazo hilo. Wafanye marafiki watu wema watakaye kuongoza kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuni katazo pia kuwapenda, kuwa na mapenzi makubwa na kuwa na urafiki uliozidia kiwango watu wa namna hiyo. Na katika hili al-amru bimulazimatul atqiya, hadithi inatuhimiza kujilazimisha kuwa wacha Mungu, kuwa pamoja na wacha Mungu, pia na kujitahidi kuchanganyikana na watu hao. Wataraka mukhalitatul fujur, na kuacha kuchanganyikana na watu waovu, watu wasiomjua Mungu, watu wasiomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawafai na kula nao. Wa hadha fi ta'ami dawa, na watu wa namna hii yani kuwakaribisha nyumbani kwako wapate chakula, manake hawana kheri hawa, hawana rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa wakaribishe watu wa kheri nyumbani kwako, wanapokuja kwako unapata baraka. Wakila chakula chako wewe unapata baraka. Ukana watu wa kheri. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia hadithi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Hurairah, ana nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, anatuambia Mtume yeye mwenyewe, arrajulu ala dini khalili, mtu anafuata mwenendo wa rafiki yake. Yaani wewe ukikaa na mtu mwovu ni lazima utamfuata matendo yake. Ulikuwa ni mtu unayemjua Mungu na mtume, unasali, unakaa na mtu asiyosali, Mwisho na wewe utaacha kusali. Falyanzur ahadukum man yukhallilu, angalie mmoja wenu yupi atakayemfanya kuwa ni rafiki yake katika maisha, yule ambaye atamsaidia kumrekebisha kutokana na zile tabia chafu anazozifanya. Mtu ni mwovu, na wewe ukifanya uovu anakupongeza, hawezi kukwambia kwamba hapa unamkosea Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuwa na marafiki wema wazuri watakayetuongoza katika njia ya haki. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah.